Nimeenda kwa yule babu, nikamkuta pale nje akiwa ananawa. Nilivyoenda aliingia ndani akawa anabadilisha nguo. Alivyokuwa anabadilisha nguo akawa anasema nitoe chululu wangu nimuingizie, na bado alikuwa ananivutisha sigara, ananivutisha sigara, na anasema nikisema atanichapa na faru.
Ukisha sasa fanya ama ukikataa anakuambiaje? Ukimwambia mimi sitaki.
Nikikataa natoa faru, anasema atanichapa nao.
Labda ni mara ya kwanza kufanyia hivyo au ni kila siku?
Kila siku kuanzia Januari. Huyo mama alitukuta ndo akawa anachungulia dirishani, ndo akaja akanitoa mimi akanipeleka ndani kwake akaanza kunihoji.
Labda sasa wakati wewe ukimfanyia hajawahi kuambia kukufanyia?
Oo, oo.
Alikuwa tu anataka wewe ndo umfanyie yeye.
Ee.
Labda sasa alikuwa anakupa nini?
Hela. Nilipokuwa naenda alikuwa ananipa hela.
Shingapi?
Siku nyingine siku alinipa 100, jana akanipa 200.
Sasa siku ambayo anakuambia wewe unaenda kwake wewe unamfanyia hivyo, mlikutana wapi?
Tulikutana kanisani.
Kanisani?
Ee.
Ulienda kanisani kufanyaje?
Nilikuwa si mimi naenda kanisani kusali, kwa hiyo nikawa nakutana naye.
Ndo alikuita ama akakwambiaje hiyo siku ya kwanza?
Ee. Akaniambia nimfuate. Hiyo siku ya kwanza aliniambia nimfuate.
Ehe. Mhm.
Nikaja kwanza nyumbani, nikawa sasa sijaenda.
Mhm.
Akaja akanichukua, akaenda akanichapa. Ananivutisha sigara alafu ndo ananiambia nimfanyie hivyo.
Wewe umevuta sigara mara ngapi?
Hiyo siku ya kwanza nilikataa.
Mhm.
Ee.
Ulivyokataa akakwambiaje?
Nilivyokataa akawa ananilazimisha. Alikuwa ananikaba.
Nakunyonga?
Ee.
Kwa hiyo sasa ulikuwa uwaambie wazazi?
Alafu
Aliniambia nikisema atanichapa na faru.
Labda sasa ni wewe mwenyewe alikuwa anakufanyiaga au ulikuwa unaona wenzako?
Huyo mwalimu mkuu alisema hadi watoto wa hiyo shule anafanyaga hivyo vitendo.
Kwani alikuwa na wewe ulikuwa unajua anafanya kazi gani?
Ee, alikuwa anapewa kazi ya kulima.
Na hapa nyumbani huwa anakujaga?
Ee, anakujaga usiku.
Anakuja kufanyaje?
Anakuja tu anakaa hapo na sisi anatufundisha. Akishatufundisha ikifika saa 3 yeye anaondoka. Anarudi kule kwenye nyumba aliyopangisha.
Mimi kwa majina yangu naitwa Namnyaki Godwin, mkazi wa Papa Olgilai.
ni nini ambacho kilitokea?
Kilichotokea, mimi Jumatatu nilitoka nataka kuelekea shambani. Mara nikaona mtoto wa jirani amekuja, yuko kwa jirani kule, akaniambia nakutafuta wewe. Nikamwambia kwa nini? Akaniambia kuna baba amekuja hapo nyumbani anakutafuta, tumekuja naye na gari. Nikamwambia baba wapi? Akaniambia mimi sijui, lakini nimekuja naye kwako. Ni mwalimu? Akaniambia hapana. Na mimi nikaja kweli nikamkuta huyo baba barabarani hapo, tukasalimiana. Akaniambia mama, wewe ndio unaikaa na Evans? Nikamwambia ndio. Akaniambia sasa unahitajika pale shuleni mara moja. Nikamwambia nikashtuka, nikamwambia kuna nini? Akaniambia twende tu, ni masuala tu ya kawaida, tunaenda kujadiliana mambo ya wazazi na watoto, kwa hiyo usiogope. Nikamwambia basi ngoja nikabadilishe hizi nguo, maana nilikuwa kwenye kukata majani ya ng'ombe, nibadilishe angalau hizi nguo nisiende hivi hivi. Nikaja nikabadilisha nguo, tukapanda kwenye gari, tukaenda. Kufika ofisini tukamkuta mwalimu mkuu na mwalimu wa shule ya Wilikaba. Na huyu baba alikuja kunichukua nadhani ni dereva kwenye shule ya Wilikaba. Ndio sasa mwalimu akaanza kuniuliza, mama wewe ndio unayekaa na Evans? Nikamwambia ndio. Wewe ni nani wake? Nikamwambia mimi ni bibi. Mama yuko wapi? Nikamwambia mama hayuko, yeye anakaa mbali kidogo, lakini anakujaga kuwatembelea watoto. Akaniambia ehe, una ndugu zako wanao na mbele kuna nani wako? Nikamwambia na mbele ndugu zangu wapo, wadogo zangu wawili wameolewa na mbele. Akaniambia hapana, achana na wa kike, wa kiume. Nikamwambia kama wa kiume na wadogo zangu wa kiume kama watatu, lakini hawakai na mbele, wanakaa Olgilai, lakini kwa upande huo wa na mbele. Mwalimu akaniambia Ehe, anaitwa nani? Nikamwambia kuna, akaniambia kuna anayefanya kazi Wilikabaa? Nikamwambia hapana, ila kuna mmoja ambaye ni kijana mimba, ni fundi. Kwa hiyo Wilikabaa akipataga kazi za kiufundi wanamhitaji yeye, anaenda kufanya kazi pale, lakini hafanyi kazi ya kuajiriwa pale. Sasa yule mwalimu wa Wilikabaa akaniuliza, ni fulani? Nikamwambia, akasema huyo ni kijana mmoja mstaarabu sana, wala hana shida. Basi wakaniambia huyu mtoto ana tabia ya kutoka nyumbani. Kaambia labda anatoka wakati sipo, lakini nikiwepo sio rahisi, labda atoke tu acheze na watoto wa jirani hapo. Wakaniambia unamtumaga na mbele? Kaambia hapana, nikitaka kutuma mtu na mbele namtuma kaka yake aliko form 2 au niwatume mama zake wadogo. Mwalimu akaniambia sasa ni nani anaitwa fulani? Nikamwambia ni shemeji yangu.
Ambaye ni nani?
Ameniambia nani anaitwa mzungu wa mama? Nikamwambia ni shemeji yangu kabisa. Nikamwambia ni shemeji yangu kwa sababu ni mtoto wa baba mdogo wake na huyu baba, kwa hiyo ni shemeji yangu. Ehe, huwa ana mazoea ya kuja nyumbani. Nikamwambia sio leo ndiye ameanza, na vijana wakubwa na kijana mwenye watoto alikuwa anakaa nao tu, anakuja anakaa na watoto, lakini kuondoka na watoto haikuwa rahisi. Ila kwa sasa hivi kwa huyu anayeitwa Evans anaweza akamuita akamtuma akamwambia nataka kuna mzigo wangu nataka unipelekee nyumbani. Na sisi hatukuwa na wasiwasi naye, maana si babu yake, maana wanamuita babu jukuu. Akija tu watoto wanaanza kusema babu jukuu amekuja. Anaenda kukaa naye sebuleni, anawafundisha, anawapa hela za pipi hivyo. Akaambiwa kwa hiyo mtoto hatoki. Nikamwambia mimi siwezi kuambia mtoto anatoka au hatoki kwa sababu kwani niko naye masaa yote. Si ajabu mtoto wakati mimi sipo yeye anafanya nini? Anatoka. Mtu anaweza kujikania mimi mwenyewe, lakini siwezi kumkania mtoto ala mtu yoyote. Nikaambiwa sawa. Basi mama, huyu mtoto ana tabia ya kutoka kila Jumapili. Nikawaambia sasa wakuja kutoa maelezo, maana mnaweza mkasema labda anashiriki na mtoto, labda anaficha. Mwenye kuthibitisha si mtoto sasa. Mtoto akaitwa. Akaambiwa haya, tuelezee jinsi ilivyokuwa ili bibi yako naye afanye nini? Asikie. Mtoto akaelezea. Baada ya kuelezea hivyo, mwalimu akasema sasa hili ni tatizo tayari, lakini mtoto anafaa apelekwe wapi? Mpelekeni mtoto hospitali. Mwalimu akapiga simu, akampigia daktari wapo zahanati, akaambia kuna shida hapa, hebu ngoja nawaagiza watu waje hapo.
Zahanati gani alipelekwa?
Olgilai tukaenda, yule daktari akasema kwa kweli hii kesi ni kubwa, haifai hapa, mshusheni mtoto Kaloleni, mshusheni mtoto Kaloleni ili tuweze kupata uthibitisho. Basi tukaja, muda umeenda, inaelekea kwenye saa 9 kama sikosei. Wale Wilikabaa wakasema sasa kwa sababu muda umeenda, tuache tu tujitahidi kesho. Nikawaambia sasa ni bora mkamuelezeni huyu babu ninyi kama ninyi, maana mimi nikienda kumuelezea sidhani kama atanielewa.
Sawa sawa, baada ya kesho
Yani jana sasa
alipelekwa hospitali.
ndio walitoka wakaenda kuchukua P3 waende hospitali. Babu huyu hapa amekuja, mnaweza mkamhoji pia.
Hamna shida.
Kwa hiyo babu yake sasa mimi nikamwambia baba, naomba wewe ndio utusaidie kumpeleka mtoto wapi?
Hospitali.
Hospitali. Akaniambia haina shida, wewe nenda karipoti kwa walimu shuleni ili upewe mwalimu wa afya, maana si lazima mwalimu wa afya yuko shuleni ambaye tutasindikizana naye na huyu mtoto. Nikaenda, mwalimu akaniambia haina haja, madam nyinyi naelewa, haina haja, mtoto afanye nini? Siwezi kumtoa mwalimu shuleni aende, nyie ndio wenye uchungu sana na mtoto. Nikamwambia lakini mwalimu, kwa sababu jambo lilianzia hapa, ndio maana nikarudi mimi tena huku ili tuongozane basi wote. Akaniambia basi hamna shida. Kwa hiyo baba jana alikuwa kwenye kushughulikia hilo jambo kuanzia hiyo asubuhi mpaka hiyo jioni alivyorudi. Tuliumia sana. Yaani tuliumia. Nikikwambia hata ofisini nimelia vibaya mno. Nimelia vibaya mno kwa sababu mimi nilitegemea babu kama yule ndiye atakuta mtoto anapita kwenye njia ambayo sio, anisaidie. Lakini sasa yeye ndiye anayemuongozea mtoto kwenye njia mbaya. Kwani nikapata sitofahamu, maana sijui tunatengeneza jamii ya namna gani sasa kwa namna hiyo.
Na
Kwa unashauri nini sasa jamii?
Yaani mimi nashauri kwamba hawa watu wenye tabia kama hizi wakamatwe na wapewe sheria kali, wapewe adhabu kali, kwa sababu kama tukiachilia sasa hivi hivi kitatokea nini kwenye jamii? Tutakuwa tunatengeneza jamii ya kinamna gani? Maana hata kama sasa si wajirani tu atawaharibu, hata wakaka anaweza kawaharibu pia.
Kwa majina?
Tuanze kwa majina yako.
Jina naitwa Gordon Masango, kazi wa Oigilai. Ilikuwa ni siku ya Jumapili ya tarehe 18 asubuhi, mjukuu wangu aliniomba ruksa kwenda kanisani. Okay, kama kawaida yake kila Jumapili lazima aniombe ruksa kwenda kanisani, na nikamruhusu kama kawaida. Kawa ameenda kanisani, lakini kumbe mimi ninavyo fikiria kuwa mtoto anaenda kanisani, kumbe kuna njia tofauti na kanisani anakokwenda. Nikakaa kwa muda fulani, akawa amerudi kutoka kanisani ambapo si kanisani. Akarudi na bwana mmoja ambaye ni mdogo wangu, kijana wa baba mdogo, anaitwa Daniel Piniel, wakarudi naye. Nikamwambia mbona umechelewa? Yule bwana akadakia kwa haraka, akaniambia tulikuwa tumeenda kutembea na huyu mtoto. Kamwambia sasa kutembea na wakati ameniomba kuwa anaenda kanisani? Okay, akaniambia tumetoka kutembea. Kwa sababu mimi sikuwa najua chochote. Anyway, mimi nikakubaliana. Mimi nikarudi zangu kupumzika. Lakini Jumatatu ya tarehe 19 asubuhi niliamka nikaenda shambani. Nilipoenda shambani, kwa kawaida lazima tunaenda shambani na mama, lakini siku hiyo nilimwacha akiendelea na shughuli za nyumbani. Nilipofika saa 5 nikamwambia mama, mbona hauji shambani? Akaniambia niko Oigilai. Oigilai wapi? Akaniambia niko Oigilai shuleni. Nikamwambia kuna nini? Akaniambia kuna watu wamekuja kunichukua, tuko Oigilai. Mnafanya nini? Akaniambia wewe endelea, mimi nitakuja nikuambie nyumbani. Nilipokaa kwa muda kidogo, mama akaja. Alikuja na gari na alikuja na watu ambaye baadaye nilitambulishwa kuwa ni walimu wa Wilkaba. Ndio baadaye mama akapata maelezo kule kuwa jana Jumapili Evans hakuwepo kanisani, walikuwa na huyo ndugu yangu ambaye ni Daniel Piniel. Ndio baadaye mama akanieleza, akaniambia nimeenda shuleni, kuna tukio jana lilitokea. Kwa hiyo ulipomuona Daniel na Evans kumbe hawakuwepo kanisani, kuna mahali ambapo walikutwa. Ndio baadaye mama akanipa maelezo kuwa Evans aligundulika kuwa kuna kitendo ambacho alikuwa anafanya na huyu mzee, na hicho kitendo hakikuwa cha juzi Jumapili tu, ni kitu ambacho ilikuwa inatendeka kwa kila Jumapili. Hatua niliochukua, unajua tayari tumeshaonana na walimu wa Wilkaba na wameshanieleza hicho kitu na tukakubaliana kwa hili jambo ni la kufuatilia. Nilitoka nikaenda polisi nikatoa taarifa. Kwanza nimeenda kituo cha kati Sekei. Nilipoenda kituo cha kati Sekei, nikaambiwa hili jambo ni zito, sisi hapa kituo cha Sekei hatutaliweza. Nikaambiwa peleka Central. Nikaenda Central. Nilipofika Central nikaelekezwa dawati. Ndio pale dawati nikatoa maelezo, tukashauriana na polisi kwa mtu unakufanyaje. Kaambia kwa sababu huyu mtu ambaye anafanya hivi vitu na watoto, ina maana sasa anatengeneza generation ambayo ni generation mbovu. Kwa sababu sasa kama sasa huyu kama huyu mtoto anamfanya huyu mtu mkubwa, huyu mtoto atakuwa katika hali ya kuzoea hicho kitu, kwa hiyo ataendelea kufanya hata kwa wenzake. Kwa hiyo ingetengeneza kundi kubwa sana la kufanya hicho kitendo. Ndio tukaenda Wilkaba, tulikuwa tunawasiliana pia na wale walimu kuwa waweke mazingira mazuri ili mtu asishtuke akakimbia. Kweli walitengeneza mazingira mazuri. Kwa hiyo tulipoenda mtu akuwa amejua kama anakuja kukamatwa. Kwa hiyo tulimkamata kwa urahisi kwa msaada wa polisi.
Kabla ya kwenda polisi, mlimpitisha mtoto hospitali?
Hapana, kwanza tulienda polisi, mtoto kwanza akatoa maelezo. Baadaye mtoto alitoa maelezo kwa wapelelezi kama watatu. Ili maana yao ni nini? Mimi sijajua nini, lakini sana sana ni kuchuja au kujua ukweli ulioko kwa huyu mtoto. Baadaye ndio nikatoa maelezo. Nilipotoa maelezo ilionekana kuwa huyu mtoto ni mdogo kiasi ambapo hakuweza kumuingizia, kwa sababu huyu bwana si alikuwa anadai aingiziwe. Lakini baadaye tulienda hospitalini na ikagundulika kuwa mtoto hana affection yoyote.
Sawa.
Na sasa hivi ndio nimetokea polisi, nilienda polisi asubuhi nikakuta kesi imehamishwa imepelekwa USA. Na aliojiwa USA. Bahati nzuri aliojiwa na mtu ambaye ni ndugu yetu, na pale aliambiwa mtafute mtu ambaye atakuwa shahidi wa maelezo yako.
Akatoa maelezo yake, lakini baadaye akawa amekubali kuwa tendo hilo ni kweli amefanya mara tatu. Kwa hiyo ndiko nilikotokea, na nimeambiwa kesho atapelekwa hospitalini yeye mwenyewe kwenda kupimwa, na mimi nimeambiwa niende na cheti cha mtoto ili ijulikane miaka yake ni mingapi.
Ulikabau ni
Hapana, yani tuseme huyu bwana wameweka ratiba na huyu mzee kuwa ni kila Jumapili lazima aende pasipo sisi kujua. Kwa hiyo tulikuja kujua baadaye kwa maelezo ya mtoto, na mtoto amesema hili zoezi walianza kuanzia Januari. Kwa sababu hili jambo tunalifuatilia na tayari mtu ameshakiri kuwa ni kweli amefanya hicho kitu, ni serikali, kwa sababu hili ni janga la kitaifa. Na sasa hivi kuhusu habari ya mapenzi ya jinsia moja inapigwa vita, natakiwa hili jambo liangaliwe na serikali kwa kina, kwa sababu inavyoonekana kwa namna hii sasa, kwa kuanza kwa watoto, kwa hili jambo watoto, yani kufanyishwa watoto wadogo, inaonekana kuwa mwisho itakuwa ni hatari, itakuwa ni janga kubwa na italeta shida duniani.
labda.
Ana familia yake, lakini amekodisha chumba, tuseme ghetto, ambaye ndiye anafanyia ya maasi. Siwezi jua hilo kwa sababu na hata huyu nilikuja kujua baada ya kumfanyia.